Klabu ya Rotary ya Ngong pamoja na mashirika mengine waliandaa hafla ya usafi na upanzi wa miti katika eneo la Embulbul ambapo walihimiza utunzaji wa mazingira.
Anatupatia shade, anatupatia moto, anatupatia kila kitu, hata shelter. Tunataka Mother Nature akae, not only for ourselves but for the future generation.
Wenyeji wa Forest View vile vile kwa upande wao wameomba kuhifadhi mazingira huku wakidai wanafanya usafi angalau baada ya mwezi mbili.
Upande wa Forest View pia Kariobangi kwa jumla, pande lingine huwa tumekuwa na ule mtindo wa kufanya usafi kila mara, miezi mbili tatu tunafanyaga hivyo.
Hata sisi wakaaji ambao tumejitolea kufanya hiyo kazi, Mungu awabariki. Tujitume sisi wote, sisi ni maambassador, sio kuangalia tu watu wa Rotary. Hata sisi wenyewe bado tunakaa tuwe ni watu wa kuweka hiyo usafi.
Susan Mwangi kutoka eneo la Kariobangi kwa upande wake ameomba serikali ya kaunti kuwapa wenyeji wa Embulbul gari moja la kuzoa takataka na huku wakiomba wanaotupa takataka ovyo ovyo kukamatwa.
Ningeomba zifikie Solomon Kinyanjui. Kuna mahali alicheza part yake, nilimtembelea na akacheza part yake. Same case with Mheshimiwa Gor. Pia yeye hata yeye amecheza part yake. So ni ku appreciate sana na I hope hii kitu itakuwa ikiendelea. Tunataka lori ya county. Sasa tukiokota takataka, kuna mama kwa ile ghorofa ameniambia kuna jamaa kuna mkokoteni. On Thursday alidump takataka hapo pa Karen Paradise hapo kwa kona. Amekuwa akichukua takataka, analipwa, anangojea usiku, anakuja anazidump ile Tianda Road. Kwa watu kama sisi tulimnyima kazi, kuna mwenye tunapea kazi.
Chifu wa eneo la Embulbul Mohamed Dida kwa upande wake ameomba klabu hiyo kufanya juhudi ya kujenga angalau maabara moja kwa shule ya Embulbul, huku vile vile akitueleza idadi ya wafanyikazi katika mtaa wa Embulbul.
Tunahitaji lab ya junior school. Haimaanishi hata hapa tuko na lab ya maana, lakini ya junior school hakuna kitu, na watoto wetu mambo si mazuri vile. Tuko na ma CHPs 10, tuko na nyumba 10, 16, au ndio wanashikilia kijiji katika majukumu tofauti. Tuwapigie makofi ya waungwana.
Hata hivyo, George Kimiti amedai kwamba serikali ya kaunti na serikali kuu wanafanya kazi kwa pamoja na mashirika mbalimbali.
The national government and the county government of Kajiado are working very close together. I can dare tell you, teams like NEMA, KFS, NDMA, Kenya Water Towers, every other team that is working under the Ministry of National, of Environment, they are working very close with us. And we have worked it as a team, as one team all along. Our ACCs, our county commissioners, our chiefs have worked with us to ensure that there is proper conservation. When you even establish the nursery, don't bring seedlings. Bring the seeds. Let people be shown how to dig that ground. Let them develop the nursery.
Na usafi ndiyo maisha. Usafi ndiyo uhai. Naonaga wakati ingine maji ikikosa, kihulalagi juu ya hiyo masimu. Kwa nini? Maana tunajua tukikosa maji ugonjwa unakuja na kila kitu kimeenda mlama.
Naibu msaidizi wa kaunti Kamishna Muli Komoro ameomba mazingira kuhifadhiwa huku akidai atakayetupa takataka ovyo ovyo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Hawa bwana Rotary Club wamefanya usafi leo, sasa kesho itakuwaje? Sasa kesho itakuwa hapo ndo wasiwasi wangu. Wasipite tena baada ya wiki 2 waone takataka tumeondoa leo imerudi pale pa. Mimi naomba tushikilie hapo tukisonga mbele. Maana hata nikienda kuambia DC tulifanya usafi, akija akipita baada ya wiki moja atashangaa tulifanya usafi wapi? Itakuwa aibu. Na ita mimi na chief tutakula barua. Hata kabla sijakatwa kichwa siwaje nijitetee mapema. Ile ambaye anaokota takataka usiku anaenda kutupa kwa forest tutafutie. Wewe nieleze kesi, niambie tafuta fulani. Na sitakutaja, ni wewe umeniambia, mimi nitatafuta njia zangu nipate polepole, akimwaga niende naye. Na usikuje kusema achilia, hiyo ndio shida ya watu wa Bulbul.
Anakwambia tusaidie tushike fulani, tukishika anakwambia huyo mtu rafiki yetu, msamehe. Nimeona amekaa polisi siku 2, mwacheni mtoto wa mtu, mamake analia hajalala siku 3. Sasa nini? Sasa tunasaidiana tunamalizana? Si ni kumalizana?
Kutoka eneo hili la Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.